Welcome back to PortmoreDailyReports. I'm your host Timo. My great fans, those are Kenyan activists Bob Njagi and Nicholas Oyoo, who were abducted in Uganda by Ugandan security forces. Now yesterday night they were released after 39 days of torture inside Barrack military camp. My great fans, Bob Njagi and Nicholas Oyoo wanasema ya kwamba in the last 14 days they were being tortured seriously, design walikuwa wananyimwa food, imebidi wakuwe wakifast. Bob Njagi and Nicholas Oyoo wameweza kusema ya kwamba wataendelea kuachilia more details about the torture. These are just updates. Can you check?
Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Forward with the liberation, forward! Forward! Forward with the struggle, forward! Forward! Thank you. My name is Bob Njagi. I'm the chairman of the Free Kenya Movement. I'm so delighted to be back home. I want to thank all Kenyans for standing in. So 38 days of abduction was not easy. We didn't think we were going to come out alive because we were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this under the Special Forces Command. We're going to release more details to you in a short while after we get some medical attention. We've not been eating for about 14 days myself. I've been fasting. It's been very difficult. But thank you so much for your solidarity. Viva Kenya, viva! Viva!
Were you tortured?
Viva Kenya, viva!
Viva! Were you tortured?
Yes, we were tortured, but we're going to give you details.
Shame on you, Museveni. Shame on you! Shame on you! Shame on you, Museveni! Shame on you! Shame on you! Shame on you, Museveni!
I was doing a fast, but at the same
So my great fans, Bob Njagi and Nicholas Oyoo wameweza kushukuru Uhuru Kenyatta juu ya kwanza Uhuru Kenyatta ndiye yeye aliweza kuongea na Museveni, ikabidi waweze kurudi hapa Kenya bila kuumizwa. Pia sisi wa Kenya mazee tumeweza kumshukuru sana Uhuru Kenyatta. God bless Uhuru Kenyatta kwa kazi njema ya kufanya. Ameweza kuongea na Museveni na my guys, hapa hivyo maneno inaonekana ni ya kwamba isipokuwa ni Uhuru Kenyatta au mavijana wangekaa tu huko. Can you look how Uhuru Kenyatta did?
The Republic of Kenya, the fourth president, and that is Uhuru Kenyatta. And it is out of the negotiations and the discussions that took place at the very highest levels of the two governments, plus the former president, that we have had the two, Bob Njagi and Nick Oyoo, return to Kenya in the way that they are.
So my great fans, Nicholas Oyoo and Bob Njagi mazee wako hope. Kenyans walikuwa wanashindwa wako wapi, almost second month karibu iishe, bado hatujapata bila kusikia vitu zozote. So Bob Njagi na Nicholas Oyoo wameweza kusema ya kwamba wataendelea kuachilia more details vile walikuwa tortured, vile walikuwa wanapitia huko, juu human rights lazima waweze kutetea haki yao. Mtu kama Museveni mazee anafaa achukuliwe hatua juu mkumbuke tena guys, 2026 huko ni election ya Museveni na mliweza kuona vile Tanzania kulikuwa. So Museveni anafaa aweze kuchukuliwa hatua ndo 2026 ikifika hadi akuwe na uoga, asikuwe na hiyo udictatorship mwingi, aweze kushtuliwa. My great fans, mnacheki William Ruto yeye hakuwa ameongea about Olo and Nicholas Oyoo and Bob Njagi. William Ruto hakuwa amebonga na alikuwa tu amenyamaza. Sisi ma activist tukienda kuprotest kwa Uganda's embassy, bado William Ruto hakuwa amebonga pia au makabineti wake. Mwenye ameweza kufanya hapa kazi ni Uhuru Kenyatta, ndo aliweza kuandika barua na ikabidi imefikia Museveni. Na my guys, mjue jina ya Uhuru Kenyatta ni kubwa sana na imeheshimiwa, so kuandika barua mjue tu ni rahisi sana iweze kuchukuliwa na iweze kusoma na Museveni aweze kukubali vile vyote Uhuru Kenyatta anataka. So manze tumeweza kushukuru Uhuru Kenyatta juu vijana wetu finally wako home na we think mambo itakuwa fiti. Mi chenye naweza taka kusema ni kwamba shame on you Museveni juu ya kushika mavijana wetu bila hatia, juu imesemekana ya kwamba Hao mavijana wameachiliwa with no charges, yani hakuna makosa walikuwa wamefanya. So huko tu ni kuhangaisha tu mavijana wetu. So my great fans, tumshukuru sana Uhuru Kenyatta kwa kazi njema. And pia mimi nataka kuwashukuru for watching my channel. Continue subscribing my channel, like my video here down, and I love you all. Till we meet next time again. Thank you.